Ebane, subscribe na kucomment. Hii ni Africa Magic channel yako, na endelea kuperuzi na kukuletea mambo ya Ivory Coast. Ni kwamba tuko live, ukiangalia moja kwa moja Tanzania, Maroke, aiza Morocco na Congo, DRC na Zambia, Kane, Ivory Coast imekuja na moja kwa moja. Tunaye mnyama hapa ambaye ni Kibu Denis ambaye anastahili kupata nafasi ya kwanza, maana huyu ni tishio, hata Simba wanamfahamu. Mechi hizi mbili Tanzania hajawa na uzoefu, lakini Zambia ana uzoefu mkubwa, Maroc ana uzoefu mkubwa pia vile vile DRC wana uzoefu, maana DRC ana kombe mbili, Zambia ana kombe lake moja. Wamefanya vizuri sana.
Afrika atafanya nini?
Leo tunakwenda kumwangalia Mayele, Fiston Kalala Mayele ambaye ni kipenzi cha watu na ni tegemezi cha watu na ni mwenye mvuto mkubwa.
Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele.
DRC wanamtegemea, maana akiingia dakika za mwisho huyu anafanya makubwa. Ina maana sabu ya DRC inaweza ikawa ni nzuri. Watu wanalalamika kwamba Mayele kwa nini hapati nafasi, lakini ndo uzito wa ligi una mambo yake.
Ebane, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, hii ni Africa Magic. Kwa mara nyingine tena leo tunakuletea uchambuzi wa mechi kati ya Tanzania Maroc, aiza Morocco, DRC vs Zambia katika kundi lao ambalo ni kundi la kifo, ambalo ni kundi limekuwa kundi la wababe majirani Zambia, DRC, Tanzania.
Ligi ya Ulaya na ligi ya Afrika ni tofauti. Lakini tunakwenda kuangalia Kibu Denis leo, tunakwenda kumwangalia na Fiston Kalala Mayele, kwani hao wawili wamekuwa washindani wazuri sana na ni vijana ambao ndo kane zao za kwanza wakiwa bado ni wadogo na wana mvuto wa kipekee. Wanafanya vizuri. Kibu Denis amefanya vizuri sana.
Huku tukimwona Kibu Denis DRC, tukimwona Fiston Kalala Mayele mida ya saa 11, lakini ni majira ya Tanzania ni muda wa saa 2 za usiku.
Ukimwangalia vile vile Mayele vile vile watakuwa kwenye uwanja wa nini wa Laurent Paku. Utapokea timu zote mbili. Mechi ya Kongo ni saa 5, mechi ya Tanzania na Morocco ni saa 2. Mida yoyote yule tunakwenda kuhudhuria.
Ebane, Laurent Pokou ndo uwanja stadium.
Na Africa Magic imejitupa kukuletea mtanange huu ambao ni bora bora zaidi, kukuonyesha kwamba tuko nawe.
Laurent Pokou Stadium ni uwanja ambao ndo unategemewa kupata mechi hii, mechi mbili.
Ukiangalia mazoezi ndio hayo yanakwenda kuendelea na bado watu wanaendelea kupambana na kupambana na kupambana kuonyesha kwamba wanaweza kufanya chochote kile. Ebane, bado tunazidi kuwa nawe na kukuletea vitu vinavyokwenda shule. Ebane, usisahau kusubscribe na kucomment na kushare link.